Mama Saida, mama wa Msimbazi, Simba Sports Club, chama lako leo wanatoa na jasho pale Zambia dhidi ya Power Dynamo. Mchezo wa leo na Simba yako walichokipata umeonaje?
Nimeiona, lakini napenda kumshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea. Najua Simba yuko juu. Umeona? Pamoja kipindi cha kwanza ilikuwa ndivyo sivyo, lakini namshukuru Mungu hapo ilipofika imecheza iko vizuri. Magoli mawili ya ugenini pamoja na wao wana magoli, lakini wakija hapa tunawatoa. Umenielewa? Wenzetu wa upande wa pili wanasema wako vizuri. Naweza nikasema pamoja na hayo yote, ile timu najua iko nini, kwao kuna vita. Umesikia? Kwao toka mwezi wa 3 hawajacheza. Umenielewa? Kwa hiyo El Merreikh sio ile ile ya zamani, lakini kama wangekutana na ile El Merreikh ya zamani, kama isingetokea vita, nadhani tungekuwa tunaongea mengine.
Unataka useme kwamba mtani wako kacheza na timu ambayo hawako sawa.
Hawako sawa, wamechanganyikiwa, wana vita wale. Angalia wameomba uwanja wapi? Wameomba uwanja wapi? Kwa nini wasichezee kwao? Ina maana hawako sawa. Lakini yote kwa yote, mimi ni mzalendo, umesikia? Nashukuru yote. Yanga kashinda na mimi nimeshinda. Kwa sababu kama mimi nimepata goli ugenini, nimeshinda. Umenielewa? Naeleweka, nimeshashinda mimi. Akija hapa tunamuosha tu yule. Umesikia? Kwa hiyo kusema sijui Simba sijui na nini, hapana, Simba bado iko vizuri. Na tutaenda tu mbele. Umesikia? Hatutaishia hapo. Tunaenda mbele. Wao waende mbele na sisi tunaenda mbele. Umeona?
Mama Saida, watu wana mashaka kidogo na jinsi kocha Robertinho Vieira anavyopanga kikosi. Wanakuambia kwamba kama anakosea kukipanga kikosi cha Simba. Unaiona hiyo Simba haiko sawa vile ambavyo Robertinho anaipanga.
Ni kweli. Kipindi cha Mgunda Suruku naona. Yaani kitendo cha kuondoka Mgunda pale, ya nadhani kuna mapungufu. Robertinho anashindwa kupangilia. Umenielewa? Lakini kipindi cha Mgunda tumeenda safi kabisa. Unaona? Kwa hiyo mimi naona yani kama kuna upungufu kwa nani, kwa kocha. Umenielewa? Lakini wachezaji wetu wako vizuri. Wako vizuri. Angalia, goli kweli dakika za mwisho nini mtu anashinda, alafu useme Simba haiko vizuri. Siku zote kila mtu akiwa kwao lazima uvute kwako. Umenielewa? Lazima ujipange. Mimi ni fedhesho nyumbani kwangu. Kwa hiyo wale wamejipanga wako kwao, alafu waliona ile Simba Day tuliwatoa hapa. Wakaona safari hii tusiwachekee. Tujipange. Lakini umeona tumechomoa dakika ya mwisho. Ina maana sisi wao wakija hapa hatuna hata pressure nao. Wale tunawafunga tu. Umeona? Simba itaenda mbele. Pamoja na majigambo yote, lakini Simba itaenda mbele. Umeelewa? Itaenda mbele babangu.
Unataka kitu gani Robertinho akifanye katika Simba hii katika mchezo wa marudiano nyumbani
Yaani kule mbele. Kule mbele kule. Kwa sababu nilikuwa nasikiliza pale mtangazaji anasema Baleke kakosa mara 3. Umeelewa? Mpaka akasema huyu Baleke leo vipi? Umeona? Kwa hiyo kule mbele kidogo kumeyumba. Sijui umenielewa?
kwenye striker?
Kwenye striker kule mbele kule kidogo. Lakini namshukuru Mungu wamepambana mpaka wameweza kutoka. Umeelewa? Kwa hiyo hapa watu tusitambiane sana, sisi ni Watanzania wote na wote tuko vizuri tu. Umeelewa? Kuzirudisha mbili sio mchezo ugenini. Umeelewa? Kuzirudisha mbili ugenini sio mchezo. Kwa hiyo mimi nashukuru hata hapo ilipofikia, nashukuru wako vizuri. Sijui unanielewa. Pamoja sisi tumefika saa robo mara 4. Si ndio? Umeona tulichopewa safari hii? Na Simba ndo anayeambiwa ndo mkubwa, si ndio? Tunapewa heshima zote, si ndio? Hey, kwa hiyo Simba iko vizuri pamoja na yote. Umeona? Hao upande wa wenzetu hawa wanapenda sana kujinani nani, lakini hebu fikiria huko nyuma walikuwaje? Mwaka jana na mwaka huu basi imekuwa sasa. Simba kama haonekani, lakini Simba yuko vizuri. Yangu ni hayo.
Yako ni hayo. Tuzungumzie kidogo mtani wako. Nadhani pia Umesikia matokeo yao, wameshinda mabao mawili ugenini dhidi ya Al Merrikh. Wanakwambia ya kwamba mwaka huu wana slogan moja tu, ugenini kama nyumbani. Yaani wakiwa ugenini wao ni kama wako nyumbani. Mama Saida, vipi hapa kwa mtani wako?
Mimi nimesema hivi, ni mtani wangu, lakini timu zetu tumejiandaa. Timu zetu safari zote lazima ziesonge mbele. Hapa tuko katika utaifa. Umenielewa? Hapa tuko utaifa. Na nilikuwa napenda kwa mfano kama juzi makocha waliungana, umenielewa? Nilikuwa napenda hata sisi wenyewe, umenielewa? Tuungane. Tuziombee nani timu zetu. Ina maana sasa hivi zimebaki tatu tu. Umeona? Zimebaki tatu tu. Kwa hiyo tunatakiwa tushirikiane ili tuzipushi hizi tu yule. Umesikia? Kwa hiyo kusema sijui Simba sijui na nini, hapana, Simba bado iko vizuri. Na tutaenda tu mbele. Umesikia? Hatutaishia hapo. Tunaenda mbele. Wao waende mbele na sisi tunaenda mbele. Umeona? Ehe.
Mama Saida, watu wana mashaka kidogo na jinsi kocha Robertinho Vieira anavyopanga kikosi. Wanakwambia kwamba kama anakosea kukipanga kikosi cha Simba. Unaiona hiyo Simba haiko sawa vile ambavyo Robertinho anaipanga.
Ni kweli. Kipindi cha Mgunda Suruku naona. Yaani kitendo cha kuondoka Mgunda pale, ya nadhani kuna mapungufu. Robertinho anashindwa kupangilia. Umenielewa? Lakini kipindi cha Mgunda tumeenda safi kabisa, unaona. Kwa hiyo mimi naona yani kama kuna upungufu kwa nani, kwa kocha. Umenielewa? Lakini wachezaji wetu wako vizuri. Wako vizuri. Angalia, goli kweli dakika za mwisho nini mtu anashinda, alafu useme Simba haiko vizuri. Eh? Siku zote kila mtu akiwa kwao lazima uvute kwako. Umenielewa? Lazima ujipange. Mimi ni fedhesho nyumbani kwangu. Kwa hiyo wale wamejipanga wako kwao, alafu waliona ile Simba Day tuliwatoa hapa. Wakaona safari hii tusiwachekee. Tujipange. Lakini umeona tumechomoa dakika ya mwisho. Ina maana sisi wao wakija hapa hatuna hata pressure nao. Wale tunawafunga tu. Umeona? Simba itaenda mbele. Pamoja na majigambo yote, lakini Simba itaenda mbele. Umeelewa? Itaenda mbele babangu.
Unataka kitu gani Robertinho akifanye katika Simba hii katika mchezo wa marudiano nyumbani
Yaani kule mbele. Kule mbele kule. Kwa sababu nilikuwa nasikiliza pale mtangazaji anasema Baleke kakosa mara tatu. Umeelewa? Mpaka akasema huyu Baleke leo vipi? Umeona? Kwa hiyo kule mbele kidogo kumeyumba. Sijui umenielewa?
kwenye striker?
Ehe, kwenye striker kule mbele kule kidogo. Lakini namshukuru Mungu wamepambana mpaka wameweza kutoka. Umeelewa? Kwa